Ziara kukagua ujenzi huo uliopangwa kukamilika mwezi huu, amesema timu hiyo itafuatilia kwa karibu ujenzi huo na kuangalia ubora wake ili kudumu kwa muda mrefu, kwani imekuwa jambo la kawaida kwa wasimamizi wa ujenzi kutojali ubora kutokana na sababu za kuharakishwa.
Na FIDA certificate unazitoa za kwamba alipo huyu. Sasa kwa nini unatoa certificate na wakati tunaona hali haiko vyema? Na mara nyingi hawa contractor na consultant wanakuwa marafiki hawa. Wewe unaweza ikatoka certificate mwenyewe hujui kama ndivyo au sivyo, na kwa mnazitoa tu. Lazima muone uchungu wa serikali, pesa nyingi sana zimeongezwa.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amewahimiza watendaji wa bandari hiyo kuanza matayarisho ya ujenzi wa majengo ya nje ikiwemo ofisi za kuuzia tiketi ili ujenzi utakapokamilika kuanza kazi moja kwa moja.
Nimwambie tu mjenzi kwamba ameomba muda wa ziada, na mimi niombe wizara kwa yenye dhamana na ujenzi huu imruhusu muda wa ziada, lakini wenye maelezo, sio muda tu wa ziada. Ni muda wa ziada wenye maelezo kwa mujibu wa shughuli zilizobaki kufanywa.
Akitaja sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi huo, Engineer Edel Kimaro kutoka kampuni ya Edge Construction amesema ni pamoja na upatikanaji wa mawe uliokuwa wa shida, jambo ambalo linawafanya wakae miezi 2 bila ya kufanya kazi.
Sasa hivi kama tunavyoona tumefika asilimia 75, na pia kazi kubwa ambayo ilikuwa ni changamoto ilikuwa kwa upande wa mawe tumeimaliza kwa sasa hivi kama asilimia 98.
Kukamilika kwa bandari hiyo kutasaidia usalama wa wanaovuka kwenda kisiwa cha Tumbatu pamoja na kurahisisha safari za Pemba, Tanga na Bagamoyo.